Kama umefungua kwa mara ya kwanza channel hii, tafadhali subscribe ili uendelee kupata matangazo yanayotoka ndani ya jimbo na katika parokia na vigango mbalimbali, vyama vya kitume, kwaya zetu, pamoja na taasisi, yani shule na hospitali zinazopatikana ndani ya Jimbo Katoliki la Geita. Habari ya leo ni kuhusiana na adhimisho la Jubilei Kuu ya Ukristo itakayofanyika Roma na katika majimbo yote Tanzania. Msikilizaji, kaa tayari kwa ajili ya kusikia tangazo rasmi la Mhashamu Baba Askofu Flavian Kasala kuhusiana na Jubilei Kuu. Ninayekuletea matangazo haya mimi Padre Salvatore Magangila, mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Katoliki la Geita.
Ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia matangazo haya kupitia channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online.
Waheshimiwa mapadri na viongozi wote wa serikali, wapendwa makatekista, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, watoto Utoto Mtakatifu, kwaya, ndugu zangu waamini na wageni wetu wote, watoto wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyoambiwa, kutakuwa na ufunguzi wa jubilei kuu mwaka ujao. Ni jubilei kuu miaka 2025 ya ukombozi. Kwa hiyo tunayo safari hiyo ya mwaka mzima, kila baada ya miaka 25. Ni mwaka wa neema, mwaka wa kuchota rehema kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu atazindua mwaka mtakatifu tarehe 24 Disemba. Ni yeye peke yake atakayezindua siku hiyo kiulimwengu. Itafanyika kule Vatican kwa kufungua mlango mkuu wa huruma ya Mungu katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Tarehe 29 mwezi Disemba, siku ya familia takatifu, ndipo ufunguzi utafanyika kwa majimbo yote ulimwenguni, na waamini watapata rehema kamili kwa kupita mlango mkuu wa jimbo na ibada zitakazofanyika la kanisa kuu. Na ndio maana siku hiyo imetengwa. Mapadri mweke kwenye ratiba zenu, misa ni moja tu itakayoongozwa na askofu wa jimbo, kama atakuwepo, kama hayupo basi taratibu zitafanyika, lakini tutakuwa na misa moja jimbo zima, ikiwepo na maandamano na taratibu mbalimbali za maadhimisho hayo, ili tuweze kupata rehema hiyo. Na baada ya hapo basi uzinduzi na maadhimisho haya yataendelea katika parokia zetu. Kumbe mtenge muda wenu mapadri, Jumapili hiyo wote tutasali kanisa kuu. Waamini mnaalikwa tuje tusali, tuchote rehema hizo. Parokia yetu ya Kome inatimiza miaka 125 mwakani. Nategemea kuwa na maadhimisho makubwa ya kijimbo kushukuru Mungu kwa miaka 125 ya Ukristo jimboni. Na maadhimisho yatafanyika kule Kome, lakini hayataondoa taratibu zingine za kijimbo. Hija yenye nta kubwa iko pale pale mwezi wa sita, katika tarehe ambayo tutatangaziwa mwezi wa sita. Tutaifanya hija hiyo kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei kuu ya miaka 2025 ya Ukristo. Na baada ya hapo mwezi wa 8 nadhani mpaka sasa imependekezwa, ndipo tutafanya sasa maadhimisho kule Kome ya kijubilei, yakihusisha vile vile hija kwenda kule kushukuru Mungu mahali ambapo kuna kitovu cha Ukristo ndani ya maeneo yetu ya Geita. Kwa hiyo tunayo hayo, nadhani mapadri wanaendelea kuratibu, tutaendelea kushirikishwa, lakini tuelewe kwamba tuna matukio ya neema ndani ya jimbo letu, na nawaomba wote tushiriki katika maandalizi na tutashiriki vile vile katika maadhimisho hayo. Kutakuwa na Taratibu mbalimbali za kuadhimisha miaka hii 2025. Moja wapo ni uwezekano wa kufanya hija kwenda Roma. Taratibu zitafanyika, mtatangaziwa. Wale wanaoweza kujilipia gharama hizo zitakazotoka, basi muwe mna tabia hiyo hata ya kwenda kuhiji. Sio gharama kubwa sana kwa baadhi yetu kwa kufanya tendo hilo ambalo linakuwa ni la neema katika maisha yetu yote. Lakini vile vile makanisa mbalimbali yatatajwa ambayo tutakuwa tunakwenda kuhiji katika ngazi yetu ya kijimbo. Naomba ile kamati ya uratibu iliangalie hilo. Tunayo makanisa ambayo tayari tulikwisha yatangaza wakati wa hija ya jubilei kuu, lakini tutakuwa na hija ya msalaba vile vile ndani ya jimbo. Kwa haya yote yatafanyika. Ni jubilei ambayo vile vile ina umuhimu wake. Inafungua na kutusindikiza kwenda mwaka 2033 ambapo kanisa litaazimisha miaka 2000 tangu alipofufuka Yesu Kristo. Tunajua Yesu amefariki akiwa na miaka 33. Kwa hiyo mwaka 2033 kuna jubilei kuu ya ufufuko wa Kristo. Sasa hii ya 25 vile vile ni maandalizi ya kupeleka jubilei hiyo kubwa ya miaka 2000 ya ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo tuchote neema hizo na tuwe tayari kushiriki. Matembezi ya msalaba yataanza tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia matangazo haya kupitia channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online.
Endelea kuangalia channel yetu ya The Geita Catholic Diocese Communications, ukiletewa na mimi mtangazaji wako Padre Salvatore Magangila, na kusihi usiache kulike katika channel hii, usiache kusubscribe